Na baba yako sidhani alikufa, yupo.
Nina baba mama.
Nakuuliza unafanya nini na huyu ni nani?
Wewe, wewe, wewe.
Eh? Eh?
Yaani unasubutu kunishika we kama nani? Nakuuliza we kama nani?
We, tena naomba usikilize kwa makini, sawa?
Eh? Baby, hivi
Sijui kama unanisikia. Nimeachana na jirani na rafiki yako wa ndani kabisa. Pia ni jirani yako. Wewe ndo wakunifanyia hivyo wewe?
unasubutu kunishika? Sasa nisikilize. Hivi umetumwa hapa? Umeambizana na mpuzi mwenzako mje Baby, samahani, sorry, sorry.
Mpuuzi gani? Wewe ndo mpuuzi wa kwanza, muone kwanza. Hebu kwanza nisikilize kwa makini, sawa?
Aliyekutuma amekuchonja. Yaani kama ameambizana na mpuzi mwenzako, wewe unaweza ukaa na mtu kama mimi?
We, tena sikiliza.
Alafu unakuja tu. Yaani unasubutu kunishika we kama nani wewe?
Tena nisikilize. Mpenzi wangu yule pale katulia kimya, haongei mambo hayo. Wewe ndo unanengeneka fyoko fyoko fyoko. Wewe mwanamke, nisikilize tena, nisikilize kwa makini dada. Huyu mwanaume huyu boda boda. Hivi naelewa maana ya boda boda? Nimeshuka dada. Na wewe umepanda. Usishangae ukashuka, upo. Sasa sikiliza wewe. Nina mimba yako. Sasa sikiliza nikwambie, nitajua mimi kwa kuipeleka ama nitoe au nije nikuletee mtoto akizaliwa, lione kwanza.
Ana mitoto. Mtasema shule ya chekechea. Na maisha yenyewe ndio mabovu. Sasa mimi nitakuenda, nitakuonyesha wa ndugu zako mmoja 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 mpaka wote.
Ndugu yetu, naona umefurahi mwenyewe, umempata mama yako.
Sana.
Basi sawa, sisi tunafurahi umempata mama. Na vipi anakoishi?
Ah, nimepaona, nimefurahi kumuona, nimefurahi sana, lakini mazingira yake sio mazuri wala sio mabaya. Hali yake pia sio nzuri wala sio mbaya sana, ila nashukuru Mungu nimempata akiwa hai.
Sawa, ni jambo la kumshukuru Mungu mdogo wetu, kwa sababu ndio kitu ulikuwa unakitamani na umekifanikisha.
Sana.
Vipi kuhusu baba yako, labda amekwambia?
Kaniambia, ila kaniambia yupo kijijini, kwa nitaelekea hivi karibuni.
Sawa, unapoenda usisahau tu sisi dada zako, ukumbuke tumeishi nawe vizuri kabisa.
Siwezi kukusahau.
Aya, sawa.
Mwanangu, mbona hali yako haiko vizuri?
Ni kweli baba, siko sawa.
Ndio.
Nimetoka kuongea na mama asubuhi, anajaribu kunihimiza niende nikamuone kijijini.
Ndio. Sawa.
Nimejaribu kumuhimiza aje hapa nyumbani, lakini imeshindikana.
Ananiambia hawezi kufika kabisa hapa nyumbani. Kwani ni jambo gani ambalo umemtendea mama kiasi hicho mpaka apachukia hapa nyumbani?
Sawa. Mamako mimi sikumkosea, nilimpenda sana mke wangu. Hali ya maisha mwanangu, mimi hali yangu ya maisha haikuwa hivi, au mamako nilikuwa nampenda sana, lakini kitu ambacho kimefanya yeye aondoke kutoka na hali ya maisha jinsi ilivyokuwa mbaya. Kwa kweli hali yangu ilikuwa mbaya, mama yako akanikimbia, kweli sikuwa na uwezo wa kumiliki. Usione hali niliyokuwa nayo sasa hivi, nyuma nilikotokea hali ilikuwa mbaya sana. Tena usiulize tena mwanangu swali hili.
Sawa baba, nakuelewa.
Na kama utakwenda kumsalimia mamako, nenda kamsalimie.
Sawa.
Baba, kuna wageni wanakusubiria nje.
Wa aina gani wageni?
Mmoja mbibi, mmoja mdada kama mimi.
Sawa, waambie wapite.
Ah, sawa.
Mzee mwenzangu, za siku nyingi.
Salama. Salama. Unaendeleaje na wewe?
Namshukuru Mungu,
Habari za nyumbani?
nyumbani kwema,
Ndio.
lakini unanikumbuka?
Sikukumbuki. Sikukumbuki hata kidogo. Labda unikumbushe.
Hata kidogo.
Hata kidogo. Unaona nikumbuke?
Nakufahamu vizuri, mimi si
Si ulionisaliti kwenda kwa rafiki yangu?
haswa.
Si, nisikilize basi.
Nini?
Kwani tatizo ni nini?
Tatizo ni
Ninachokizungumzia mimi ni hii simu yako. Hebu tazama hizi message rafiki yangu. Si message za rafiki yangu hizi.
he, kelele huko.
Namna hii kweli?
Kwa hiyo inakuhusu nini?
Yaani unatoka chumba hiki unaingia huku, lakini huu sio ustaarabu. Sababu huyu ni rafiki yangu na tunaishi.
He, kelele wewe. Simu wewe inakuhusu nini? Simu, yani simu ya kwangu uchukue anza kufuatilia meseji wewe inakuhusu nini? Yaani wewe uanze kukagua simu yangu, yaani unaanza peku peku peku, wewe uliokutana nayo ndo hayo.
Kwa hiyo hujaona watu wengine zaidi ya rafiki yangu, tena ndugu yangu.
Kwa hiyo unataka nini? Sijaona, ndio sijaona bwana. Kwa nataka unipangie mimi mwanaume wa kutembea naye. Wewe kama nani? Wewe kwani babangu mzazi wewe? Eh? Au mamangu kwamba nakuogopa na kuheshimu nikikufanya nini unanipa laana? Wewe hata unipi laana. Wewe ni mwana, yaani wewe ni mpenzi kama wapenzi wengine ambao niliwahi kuwa nao na nikawaacha na wewe na nakuacha.
Lakini sikiliza nikwambie, kumbuka tulipotokea mimi na wewe. Hali uliyokuwa nayo na sasa hivi ni tofauti.
Hey, sikiliza, sikiliza.
Yaani
Haijalishi kwamba hali iliyokuwepo na hii hapa. Hivi unajua anayenipendezesha ni nani? Wewe ushawahi kunipata mia yako mbovu wewe? Unajua nani anayenipendezesha mimi hapa? Au ndio?
ina maana yeye ndo anakulisha, anafanya kila kitu kwa sababu unaingia na kutoka.
Yeah.
Sasa umeamua ufanye unayoyataka wewe, si ndio hivyo?
Eh. Ndio. Haya, utanifanya nini sasa?
Alafu unajua naweza nikapata hasira nikakupiga makofi wewe.
Piga, piga. Piga. Unioni piga.
Unajua usinetee dharau, usinetee dharau.
Piga, haya piga. We vipi? Unafikiri mimi nakuogopa? Piga. Utanifanya nini wewe? Unacho cha kunifanya?
Huyu jamaa akirudi tunaweza tukaumizana.
Unacho cha kunifanya? Subutu. Na ole wako wewe mguu wako kupeleka pale. We, nitakachokufanya.
Yaani message kama hizi. Kwa hiyo unaamua kumsaliti, si ndio?
Sio naamua kukusaliti, nishakusaliti muda mrefu. Yaani ungekuwa una akili timamu, ungekuwa ushajipunguza. Yaani wewe nishakuachaga muda. Sijui kama unaelewa. Yaani ungekuwa ni mtu mwenye akili zako timamu kwenye kichwa unafikiria, ungekuwa ushajitoa. Yaani nishakupaki muda kitambo.
Kwa hiyo umesahau vyote. Yaani umeona sasa hivi sasa kiwango changu.
Wewe yani havina maana. Yaani wewe ulitenda mema, hukutenda mema, yote nishavipiga chini upo. Ndio hivyo.
Ila unajua unaweza kuleta ugomvi na huyu jamaa.
Subutu. Jaribu kumgusa hata nywele yake au hata kucha yake. Mimi na wewe tutakufa pamoja. Nitakachokufanya wewe, nitakachokufanya utakuta ujuti.
Sikiliza, mimi nakuomba kitu kimoja. Basi yaishe. Mimi na sirudi tena.
Hayaishi.
Sitafuatilia simu ya kushika simu.
He.
Wewe.
Wewe sawa, nimekubali. Wewe tembea huko, zunguka, lakini ukirudi kwangu nitakuwa niko tayari. Haina shida, nitafanya nini sasa? Bado nakupenda wewe. Lakini sikiliza, hebu naomba basi yaishe. Mimi sitogusa tena hiyo simu yako.
Hey, sina shida ya kukusikiliza. Nikusikiliza wewe kwa kipi? Kwa kipi nikusikilize?
Basi nisamee mimi sitoshika tena hiyo simu yako, naomba hebu nielewe.
Kwa kipi nikusikilize? Eh? Haijalishi. Hey, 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 nipishe. Eti unanishika muone vile. Kabisa unaona hadhi ya kunishika mimi wewe.
Maana si uko serious kabisa. Yaani unatoka hapa unaingia chumba hiki.
Ndio nipo serious. Ndio nipo serious ndio. Wewe unanipangia wewe kwa kwenda, unanipangia mpenzi wewe kama nani? Kama nani? Nina uwezo wa kutoka huko na mwanaume nikamuingiza hata ndani kwako. Sema tena kwanza nimekuheshimu wewe mwanaume, kumbuka nimekuheshimu wewe. Yaani nimeondoka nimeenda pale. Bado na unataka nikutafutie bwana kule nje nije nikuwekee huku ndani ili roho yako ilizike vizuri, si ndio? Tena we jiangalie sana, lione kwanza. Tena sikiliza sasa. Naenda. Sitaki kuja aina yoyote. Upo? Upo? Mbona niangalia kama vile nanifundisha kupoteza nati? Nijibu upo?
Sawa.
Usinifuatilie. Yaani ukiniona nipo hapa au popote unaponiona, sitaki kuwafuatilia maisha yangu.
Haina shida.
Fanya mambo yako na mimi nafanya yangu. Upo?
Sawa, haina shida.
Haya, kwa heri yako. We, nitakulalua. Au mnajua vizuri mimi. Sijui unanielewa? Tena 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 tulia.
Sasa huyo hayupo hapo, unamsubiri vipi?
Nitamsubiri kwani wewe inakuuma nini? Roho inakuuma nini? Nitamsubiri hata nikuta.
Yaani kweli si, yaani unatoka chumba hiki, yaani unanisaliti unatoka chumba hicho unakaa hapo.
We vipi wewe?
Ah, mama hapana,
Halo, we ishia hapo hapo ndo mpaka wako. Hapo unakuja kupata nini wewe? Kule. Hapa umepata nini wewe kwako hapa?
Kwa kweli miaka mingi.
Ila kwa sasa ukinitafuta kwa jina la si hunipati, wananiita Bisinta.
Bisinta, kwa kweli miaka mingi. Umepajuaje hapa kwangu?
Mi maisha yako tangu nimetoka kwako, unavyoishi, nisikukumbuke namna gani? Mimi ninakufahamu tangu wakati ule nimekusaliti, nimeenda kwa rafiki yako maisha yako unavyoendelea, unavyohangaika mpaka Mungu kaja kukuinua, umekuwa tajiri sasa, umetoka ile hali ile ya ufukara wa kunuka. Kweli Mungu mkubwa. Mimi nafahamu na hapa napafahamu vizuri.
Pole sana. Ungekuja nakuja kusalimia.
Uso wangu ningeuweka. Sikuwa na ujasiri huo, sikuwa nao. Kwa jinsi nilivyotoka kwako, sikuwa na ujasiri tena wa kuja kukuona.
Ndio.
Na leo kilichonifanya nije hapa ni huyo hapa. Iangalie sura hii.
Huyu nani?
Si unaona sura inaenda kwa kitimtimu,
Amefana Kitimtimu eh? Ndio mwenyewe mwanawe?
ndio mwanawe.
Hapana.
Kwa hiyo ninachohitaji tu, kwa kuwa wewe rafiki yake wa damu, nafahamu kabisa unajua alipo,
Ndio. Kweli.
ndio nifahamishe ili nimpeleke mwanaye akamuone.
Binti unaitwa nani?
Sifuri.
Kifuni.
Sifuri.
Sifuni.
Yes.
Sifuni.
Ndio.
Sifuni nani?
Timtim.
Karibu sana mwanangu. Kitimtimu maisha yalimshinda hapa mjini. Akaamua kwenda kijijini. Labda nikuelekeze.
Unafahamu?
Fahamu vizuri kwa rafiki yangu mkubwa.
Basi
Kwa hiyo nitawapa ramani mtafika. Ila hongera sana mpata binti kama huyu.
nashukuru Mungu kwa kile. Sasa sikilizeni, mipango yote, kesho safari ya kwenda kwa baba yenu kama mlivyopanga na kaka yenu. Inabidi muende kwa kumtafuta baba yenu kwa aliko, Nyinyi sio maskini wa ndugu nyinyi. Mwanangu unadhania labda uko peke yako. Mko wengi. Na unaona mnafanana fanana umri, hamjapishana sana. Baba yenu alikuwa anazaa hapa na mwanamke huyu, kule nyuma anaanza na mwanamke yule, pale na mwanamke yule. Kwa hiyo wengine mko umri mnafatana fatana tu. Na yule kaka yenu yule niliyokubaliana naye safari nilikuwapeleka jana, yule ndio kaka yenu mkubwa. Naona sana familia na watoto. Kwa hiyo mtakapoenda kumwona baba yenu ndipo mtaamini maneno yangu.
Sawa mama.
Mimi siwezi kwenda huko. Siendi.
Twende wote.
Ila ingekuwa vizuri tungeenda wote.
Wapi?
Baba.
Kumuona baba.
Mtu tuliachana tangu wa vijana, leo na uzee huu mimi niende nikafanye nini? Sitaki matatizo. Aka, sitaki.
Hiyo mama, tungeenda ingekuwa vizuri.
Taenda wenyewe wenye baba yenu. Nitakwenda wenyewe wenye baba.
Sawa.
Si baba yenu.
Kwa hiyo dawa tunaendelea kuchuma hizi hizi zinatosha.
Hii nyingi sana hii. Dawa huwa hii nyingi. Ukizidisha inakuwa matatizo. Hii inatosha.